Watumiaji wa mitandao wawe makini sana na habari ambazo wanasambaza. Kuandaa habari ambayo unajua sio ya kweli ni kosa. Kuisambaza au kumtumia mwenzako ni kosa. Yule mwenzako akiiacha kwenye simu yake au akaifuta, hamna tatizo. Lakini akaitengeneza naye kidogo akaituma na yeye ni kosa la kijinai, la kimtandao. Hili tatizo lilishawekewa utaratibu na serikali pale ambapo sheria ya mtandao ya mwaka 2015 ilitungwa. Kifungu cha 20 cha sheria hiyo kinasema vizuri kabisa kwamba ni makosa, ni kosa la jinai kwa mtu kuandaa habari ambayo sio ya kweli na kuisambaza. Kama ikiwa watu wanasambaza tu habari hivi hivi, madhara makubwa yanaweza kutokea, kwa sababu inaweza kusababisha taharuki na kusababisha hatari kubwa sana za kiusalama kwa jamii. Lakini kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kijulikana hapa ni wapi? Ni nini? Msingi wa sheria hii ni kwamba inatakiwa habari ambazo tunazisambaza tuwe na vyanzo vyake, vyanzo vya uhakika, reliable sources of information, ili kuepuka madhara haya ambayo nimeyazungumza.
Okay, tuende kwenye adhabu hasa kwa watu ambao wanahusika na kusambaza habari ambazo sio za kweli, pengine adhabu zao zikoje?
Kusambaza habari ambayo huna uhakika nayo, kwamba huna uhakika na chanzo chake, unaweza kupata adhabu ya kwenda jela mwaka mzima au kupigwa faini ya milioni 3 au kupata adhabu zote kwa pamoja. Mtu anapopata habari nyeti inayohusu jamii na hana uhakika kwamba ile habari ni ya kweli au si ya kweli, lakini akinyamaza kunaweza kuwa na madhara. Badala ya kuisambaza ile habari na kusababisha madhara, mimi ningeshauri unakwenda moja kwa moja kwa viongozi wa serikali. Usisambaze, nenda report na waeleze chanzo ni wapi, watafuatilia, kwa sababu wao wana vyombo na kadhalika.